Sasa. Hey. Shikilia DJ. Shikilia DJ. Ya, kanisa la Jesus Winner Ministry likiongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Kamau Njoki, likiongozwa na kamiti ya kanisa yote, kamati yote, committee, boards wote, washirika wanafuraha kukualika katika ibada itakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 21. Itakuwa ni ibada ya mafuta, utapakwa mafuta na pia ukumbukwe utapewa chupa yako ya mafuta. Siku ni ya Jumapili. Before uende nyumbani, risafu kuja, Mungu akutangulie. Kumbuka ni siku ya Jumapili tarehe 21. Kanisa ni Jesus Winner Ministry, linapatikana pale Kahoya Market, Bakri, teremka kidogo mahali pale. Kanisa ni Jesus Winner Ministry, linafuraha kukualika katika ibada ya mafuta. Kumbuka siku ni tarehe 21, Jumapili hii tunaingia. Fika bila kuchelewa. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwenzako, mwambie kanisa la Jesus Winner Ministry limetualika katika ibada ya mafuta. Utapakwa na pia utapewa chupa yako ya mafuta. Na pia nitumia fursa hii pia kukualika katika mkesha wa tarehe 31, kuambia 2025 bye bye na kuambia 2026 welcome. Kumbuka tutakuwa na unabii ya mwaka, tutakuwa na unabii wa nchi na pia utakuwa na unabii wako. Pia kumbuka kwamba kuombewa ni bure, mafuta ni bure, kila kitu pale ni free. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Nasi tunafanya vile vile maandiko inasema. Kwa hivyo fika bila kuchelewa, siku ni ya Jumapili tarehe 21. Ukisikia tangazo hili, mwambie na mwenzako. Mtu ataniuliza, "Hey, DJ, kanisa la Jesus Winner linapatikana wapi?" Nitakueleza tu, sina ubaya. Kanisa la Jesus Winner Ministry linapatikana pale, unaona ukienda na hiyo njia ya Uganda Road, before ufike pale Miti Moja, hapo tu Bakri, yaani ukiwa Kahoya Market, fika pale Bakri Petrol Station, teremka na hiyo njia ya Maranatha, pale chini tu kidogo before ufike St. Jude, utapata kanisa la Jesus Winner Ministry mahali pale. Fika bila kuchelewa, tumwabudu Mungu pamoja na Mungu atakubariki. Watu wanauliza ni nini kinatangazwa? Ni habari njema na kueleza kwamba kanisa la Jesus Winner Ministry likiongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Blessed Kamau Njoki lina furaha kualika katika ibada ya kukata na shoka, ibada ya mafuta itakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 21, yaani ni kesho kutwa. Fika bila kuchelewa, utaombewa, utapona, wagonjwa waletwe, pia utapakwa mafuta na pia utapewa chupa yako ya mafuta ili Mungu ajitukuze. Kumbuka Biblia inasema kwamba mafuta inavunja nira. Kwa hivyo nasi tunatimiza tu maandiko. Fika bila kuchelewa na Mungu atakubariki. Ukisikia na tangazo hili, mjulishe na mwenzako. DJ, achilia ngoma. Amba unjete lisala. Hulira. Amba unjete lisala. Amba unjete lisala. Amba unjete lisala. Onya.